Ni kudhani ya kwamba changamoto yako ambayo huenda ni ugonjwa umeshindikana kwa madaktari, wataalamu, kwamba na kwa Mungu nayo haifanyi nini? Ni kosa ambalo hupaswi kufanya nini? Sikiliza mpendwa, hata kama madaktari wamekwambia imeshindikana, naichukulia hali hii waliokuwa nayo watumishi wa Mungu, lakini ukisikia neno la Bwana nasema Bwana atakuponya, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa kusema haitawezekana, itakuwaje? Usifundishe Mungu namna ya kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Kuna watu tuna shida zetu, tuna migogoro, saa nyingine tukiambiwa jamaa naandika, weka, simama, usogea, tunaomba kwa ajili ya jambo. Anasema hii haiwezekani. Lakini sikiliza, huyu Mungu huyu ambaye alikuwa ameandaa mpango mkakati, ameandaa chakula hapo nje cha maadui kikageuka kuwa cha watoto wake, ndiye ambaye ana uwezo wa kuingia katika changamoto zetu mchana wa leo. Kwa hiyo hupaswi kufanya makosa ya kwamba kile ambacho kimewashinda wanadamu, wataalamu unaowaamini, ndugu zako, kama ni kwa habari ya ndoa umeenda umeshauriwa na mchungaji, ukamwita sijui nani, mkamwita mpaka mkuu, hata mwenyekiti wa conference akaja akashauri, ndoa yako bado haieleweki, bado haijafikia mwisho. Haleluya. Tunapaswa kuweka tumaini kwa Mungu. Jambo lingine la pili ambalo hupaswi kufanya makosa, usikubali kuona wakati wengine wanakuona. Haleluya. Usiwe mtu wa kupuuzia mambo ya kiroho. Jamani, fursa hizi zikitokea, shughulikia. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata jambo la mwisho, hata kama huelewi namna ambavyo mbingu itashughulika na jambo lako, madam tu Mungu ameahidi atashughulika nalo, wewe amini. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini kinatutabisha sana katika maisha yetu? Tutasimama, tutaimba ubeti wa 3 na wa 4. Nimechagua hizo beti, si kwa maana kwamba sio tunapaswa tuimbe wimbo wote, ila nimechagua hizo mahususi ikiwa ni sehemu ya somo langu ili tuelewe ni nini kinachotusumbua wapendwa. Ni wasiwasi, ni uoga, hofu, mashaka, si ndio hivyo vitu vinavyoendelea katika maisha yetu? Ukipata changamoto kidogo unawaza itakuwaje, lakini sikiliza, kuna neno la matumaini hapo. Bwana aweze kutubariki mchana wa leo.
Amen.
Na ninasisitiza nikimaanisha, andika jambo lako, weka kwenye box. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa akili yangu niliyo nayo na kuamini, haiwezekani wote tu tunaombea box moja Bwana asijibu.